Mpendwa wa msikilizaji, tunakusalimu katika jina la Kristo. Tuna matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri. Siku ya leo tena ni siku nzuri ambayo Bwana ametubariki na ametujalia kutupatia afya nzuri ya mwili, akili na roho. Na kwanza tunamshukuru kwa ulinzi wa wiki nzima ambayo ameweza kutupa, na hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Leo tumeamua kujibariki sisi wenyewe na pia kuwabariki nanyi kwa njia ya uimbaji, kwa sababu wanasema kabla hujahubiria wengine ni muhimu ukajihubiria wewe mwenyewe, ukahakikisha kwamba ile somo linakubariki wewe na ndipo liwabariki na wengine. Kwa hivyo katika siku ya leo tunapenda kushiriki nanyi kile ambacho tunakiamini kuhusiana na mziki wa Kikristo, na pia tutaimba. Sisi sote tunapenda kuimba, ila ninajua Abrahamu yeye ni mwimbaji zaidi yangu, yuko na wenzake Matayo, Miriam. Mimi huwa tu ni mhubiri wa neno, lakini pia huwa ninaimba kidogo kidogo. Kwa hivyo leo tutaimba na Bwana atatubariki. Abrahamu, unaweza kusalimia?
Habari watu wa Mungu, hamjambo? Karibuni kwenye ibada ya leo.
Tuombe. Bwana, tunakushukuru sana katika jioni hii ya leo. Umetubariki, umetusaidia na umetupa nafasi hii nzuri sana. Tunaomba Bwana, tunapokusifu na tunapojifunza uimbaji huu, Bwana ukatubarikie na ukatusaidie katika jina la Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amina. Basi leo tumesema tunataka tujifunze uimbaji, tunataka tujifunze pamoja juu ya uimbaji. Kwanza tunaanza tu na swala zima la mziki wa Kikristo. Mziki wa Kikristo kwanza, mziki kama mziki niseme ya kwamba ni mojawapo ya vitu ambavyo watu wengi duniani wanapenda. Yaani tukizungumza swala la uimbaji, basi kile ubongo ambacho kinaushika kwa haraka sana ni uimbaji. Na mara nyingi uimbaji huu ziko za aina nyingi, kuna zile za duniani na za kanisani. Na mimi leo nitazungumza tu uimbaji huu wa kanisani kwa wacha Mungu ambao tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Uimbaji huu wa kanisani kihistoria unaonyesha ndio sehemu kubwa watu wengi wameongolewa kupitia nyimbo. Anyway, mimi sijaongolewa kupitia nyimbo uimbaji, lakini mimi nilisoma neno la Mungu ndio nikaamua kuwa Mkristo Mwadventista. Ila naamini wako wengi, nishapata ushuhuda katika huduma yangu ya kichungaji ya watu ambao wameongolewa tu kupitia nyimbo tu. Na hata nimekuwa kwenye vyuo vya kanisa. Mara nyingi unapoweka siku ya ibada ya mziki, yani nyimbo, basi watu wengi sana wanahudhuria kwenye uimbaji zaidi na wanafurahia hiyo ibada. Watahudhuria wanafunzi wengi, hata wale ambao huwa hawapendi kuja kwenye ibada, basi watakuja kwenye ibada ya uimbaji. Basi katika siku ya leo tena niwakumbushe kwanza kuanza kusema, ili uweze kuelewa uimbaji, sisi sote wa Kristo tunafahamu ya kwamba lazima kuna njia fulani za kuweza kuelewa. Kwanza inabidi uende kwa wale wa kwanza waliokabidhiwa mambo ya ibada, na wale ambao wa kwanza kabisa walikabidhiwa mambo ya ibada sio wengine, ni Waisraeli. Na wale ndio ambao tunaweza tukajifunza jinsi ya uimbaji katika ibada, walipokuwa wakiimba na kumsifu Mungu na kumshukuru na kumtukuza Mungu. Kwa hivyo hao ndio watu wa kwanza kabisa, kabla hatujaendea kwenye ule Ukristo ulivyotawanyika kila mahali, tunaweza tukazungumza kwamba mziki wa Kikristo tunaweza kuelewa kabisa vizuri kwa wale ambao walipewa masuala ya ibada, na hawa sio wengine, ni wana wa Israeli. Katika kitabu cha Warumi sura ya 9 na mstari wa 4 inasema, ambao Waisraeli wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano Na kupewa Torati na ibada ya Mungu na ahadi zake. Kwa hivyo wale ambao walipewa mambo ya ibada ndio ambao tunaweza tukaweza kujifunza kutoka kwao, kwa sababu mziki ni ibada. Mziki wa Kikristo ni ibada, pamoja na kwamba kuna uburudishaji ndani yake, lakini hili neno uburudishaji hatuwezi kuliingiza sana, kwa sababu lengo hasa la mziki wa Kikristo ni kumpa sifa, shukrani na utukufu Mungu. Kwa hiyo mziki siku zote uwe unaimbwa, uwe ni wa ndoa, uwe ni wa nini, unaimbwa kwa lengo moja tu la kumtukuza Mungu, la kuweza kumwabudu Mungu mtakatifu wa Israeli. Kwa hiyo mziki ni sehemu ya ibada, kwa sababu ibada inajengwa kwenye mambo matatu. Kwa mfano, kuna kutoa neno la Mungu, hilo namba moja. Alafu kuna zaka na sadaka, alafu kuna uimbaji. Kwa hiyo unaona vyote hivi vinaendana. Wale ambao wanaandaa nyimbo zinazoendana na ibada, zinazofanya ibada iweze kupendeza mbele za Mungu. Kwa hiyo kuna neno la Mungu, kuna zaka na pia kuna uimbaji. Haya ni mambo ya msingi na muhimu. Kama ambavyo nimesema, ili tuweze kuelewa mambo yote, tunarudi kwanza pale Israeli. Wale walikuwa wakimwimbia Mungu, walikuwa wakimsifu Mungu, walikuwa wakimtukuza Mungu, walikuwa wakifanya ibada ya kumtukuza Mungu pia kupitia mziki. Waliimba, hawakuwa wanacheza, lakini kwa sababu kama ambavyo leo tunaona, tutaona baadaye kidogo. Kwa hiyo walikuwa wakiimba intention kumtukuza Mungu. Lakini pia hawa Waisraeli baada ya matengenezo, niseme kwa haraka haraka, Ukristo ulipopaa kwenda kila mahali, aina au uimbaji ulikuwa unabadilika kulingana na maeneo ya watu, kulingana na kacha na tamaduni za watu. Kwa kifupi, kwa mfano kanisa la kwanza la mitume walivyokuwa wanaimba ni tofauti na tunavyoimba sisi, lakini walikuwa, unaweza ukaona hata uimbaji wao ulikuwa ukifuata taratibu zile za uimbaji zile zile tu za wana Israeli, kwa sababu sehemu kubwa Wayahudi waongofu ndio walikuwa kanisani kwenye masinagogi, na wale wa mataifa pia walikuwa wakiungana nao kwa ajili ya ibada. Na mziki huu unapozungumza masuala ya matengenezo, kwa mfano mara nyingi tunapozungumza matengenezo tunafikiriaga tu ni matengenezo ya nguo ama ya chakula ama ya pete, ya kutokuvaa pete, kuvaa si mahereni na manini. Lakini unapozungumza pia matengenezo, wana matengenezo wengi. Kwa mfano kina Martin Luther walifanya, walipokuwa wakihubiri juu ya ujumbe wake kwa imani, pia walikuwa wakizungumza juu ya matengenezo ya uimbaji. Kwa mfano kanisa la Katholiki lilisimamia sana uimbaji. Kuna uimbaji, kwa mfano kuna Gregorian, aina ya uimbaji ya Gregorian na Lutheran. Hizi ni aina za uimbaji maarufu, yani zina staili zake. Lakini kwa mfano Gregorian sehemu kubwa ni mziki ambao unatumia, yani unatumia zile njia kama tatu nne za uimbaji. Kuna melody, kuna harmony, kuna rhythms, kuna dynamics. Hizi zote ni, yani mziki wote lazima uingie katika hizi four components. Tunaziita four components. Kuna melody, kuna harmony, kuna rhythms, kuna dynamics. Sasa hizi ukikosea kati ya hii moja wapo, utakuwa umekosea uimbaji. Unatakiwa uweze kubalance katika hizo, ziweze kubalance katika huu uimbaji. Kwa hivyo wana matengenezo wengi waliimba nyimbo yani uimbaji walisitiza kabisa uimbaji ujengwe katika misingi hii minne. Yaani uimbaji una four components: kuna melody, kuna harmony, kuna rhythms na kuna dynamics. Abraham pengine atazielezea hizo moja moja kwa baadaye kidogo. Hizi ni muhimu sana katika uimbaji. Ukikosea moja wapo tu utakuwa umetoka. Kwa hiyo utaona utakuwa una noten. Na hawa na matengenezo walipokuwa wakati wa kipindi cha matengenezo walikuwa wanahakikisha kwamba uimbaji wao ulikuwa na noten. Kwa mfano hizi nyimbo zote hizi za Kristo zote zinatumia noten. Uimbaji wa noten ni ule ambao Unafuata hizi hatua nne hizi: melody, harmony na rhythms na dynamics. Na ukitumia, hata kama unatumia ala, unatumia piano, unatumia gitaa, utaona tu unafuata hizi hatua na uimbaji unakuwa ni mzuri. Kwa mfano nawafurahia wale Bill Gaither jinsi wanavyoimba, unaona wanatumia vifaa tofauti tofauti, lakini bado muziki umekuwa kwenye ile harmony unison, imetulia kabisa na watu wanafurahia ule wimbo, hawaoni msimuko. Yaani muziki unatakiwa, yani sio mimi, yani wenyewe ndio ukuamshe, sio sauti ya mtu ama nani ikuamshe. Ule mziki, ule mpangilio wenyewe ndio ukufanye uihamishe akili yako kwenda kumwabudu Mungu. Kwa hiyo wana matengenezo wengi, hata walipokuwa wakiimba nyimbo, wakitunga zile nyimbo zilikuwa zikibased kwenye neno la Mungu. Utaona wanamuziki wengi wa nyimbo za Kikristo wengi wanapoimba nyimbo nyingi, ukimuuliza hiyo nyimbo yako imejengwa, tupatie fungu la Biblia katika ile nyimbo, hakuonyeshi, amejenga tu hisia zake. Lakini wana matengenezo wengi waliotengeneza nyimbo hizi za Kristo, kwa mfano, kila nyimbo ya Kristo ukiisoma original, yule mwandishi ana mafungu ya Biblia ambayo ameyatoa kulingana na ule wimbo. Kwa mfano When Peace Like a River, kuna mafungu ya Biblia yanayoendana na ule wimbo, na unaona kabisa hapa wimbo na nyimbo zao. Angalia kwa mfano nyimbo hizi za Kristo zimetengenezwa miaka hiyo ya zamani kabisa, lakini nyingine zina zaidi ya miaka 100, 200, 300, 500, lakini hizo nyimbo mpaka leo bado zina, ukiziimba zina ile radha yake bado unaisikia, zinaimbwa, yani tunaita universal, zimekuwa classical. Nyimbo maana yake ukisikia inaitwa classical, imekubalika duniani kote. Yani imekubalika duniani kote, inaweza kuimbwa hapa Tanzania, inaweza kuimbwa Marekani, yani iko universal, iko classical. Sasa nyimbo unapoona tu wewe unaimba tu ni hapa hapa tu, lakini haina vionjo vile ambapo unaona kabisa hata mzungu anaweza kusikiliza vizuri hivyo. Kwa hiyo muziki wakati wao na matengenezo, wanafanya matengenezo ya kuacha ibada za sanamu, na pia walikuwa wakifanya matengenezo ya muziki. Kwa mfano kanisa la Katoliki inajulikana sana katika kutunza maadili ya uimbaji. Ndiyo maana mpaka leo sehemu kubwa ya nyimbo zao zimekuwa zikifuata taratibu hizi nne: melody, harmony, rhythms na dynamics. Na uzuri makanisa mengi yamekuwa yakifanya hivyo, lakini saa kama ambavyo nimesema pia culture nayo inachangia. Kuna ule uimbaji wa Kiafrika. Afrika unaweza ukaenda Kongo ukuta unaimba kivyao, ukaenda South Africa wanaimba kivyao, lakini all in all kile kinachotakiwa katika uimbaji, hizi components ni universal, ni universal. Yaani ni universal. Kama wewe ni Mkongo, kama wewe ni Mwafrika, kama ule mwalimu akitunga nyimbo kwa kutumia hizi kuweka melody, harmony, rhythms na dynamics, basi ule wimbo hata uimbe wewe umeimba Kilingala ama umeimba kinani ki South Africa ama umeimba ki Mkenya ama Kimtanzania, bado utakuwa umeingia katika hizo hatua, na Mungu utaona watu ukiimba ile nyimbo wataona tu wale wataalamu wa nyimbo. Hata mkiwa kwenye tamasha la uimbaji mkawaita wale watu, wanakwambia umefuata hatua hizi zote za uimbaji na hili liko sawa, basi wewe nyimbo yako inaweza kuwa namba moja. Kama kuna aina ya ushindani wa namna hiyo ama kukuza aina ya uimbaji. Kwa hiyo nyimbo zinatusaidia. Kwa hivyo tunapoimba nyimbo lazima tuzingatie hayo mambo manne muhimu: kuna melody, kuna harmony, kuna rhythms, kuna dynamics. Labda kama sijasoma neno la Mungu na kumalizia kidogo, ni Abraham atufafanulie melody, harmony, rhythms na dynamics.
Kwa kiufupi zaidi, mara nyingi sana kwa watunzi wa nyimbo wanapoanza kutunga nyimbo zao huwaga wanaanzaga na melody. Melody ni ile unapopata idea ya wimbo then unaanza kuutunga. Kwa mfano labda tutolee tu mfano, tupe moto wa uhai, Hapo nimeimba melody. Umeona? Hapo nimeimba kitu kinaitwa melody. Kwa hiyo mara nyingi sana watunzi wa nyimbo wanapoanza kutunga nyimbo zao huwaga wanaanza kwanza kupata melody ya nyimbo. Kisha hizo components zingine hizo elements zingine zinakuja. Na ziko nyingi, elements nyingi ziko kama 6, 7, lakini ambazo maarufu sana ambazo wengi wanazifuata, wanazikumbuka mara nyingi sana huwa hizo nne: dynamics, rhythm, melody na hiyo harmony. Kwa hiyo baada ya kutengeneza hiyo melody, kama ni unaimba na group ama na watu, wanakuja sasa unakuja kufanya harmony. Harmony ni ule mpangilio wa sauti nyingine ziki harmonize ile melody ambayo mtunzi aliitunga. Kuna kitu kingine kinaitwa rhythm. Rhythm mara nyingi sana hicho kinachanganywa na beats, lakini rhythm ni kwa tafsiri ya Kiswahili ni mapigo. Inaitwa niseme tu hivyo labda, ambao kwa Kiingereza pia wanaweza likaa sawa sawa na neno ambao labda liko musical zaidi, time signature. So hizi rhythm, mfano kama kuna hizi time signature ya 4x4, kwenye 4x4 ndani yake kunakuwa sasa na beat. 4x4 ina beat, ina mapigo sasa manne, yani 1 2 3 4 1 2 3 4. Kwa hiyo mara nyingi sana baada sasa ya kupata hiyo melody ndo unaijua sasa wimbo wako uko kwenye rhythm gani, uko kwenye time signature gani, uko una mapigo mangapi ndani ya measure moja. Najitahidi kusummarize kwa ufupi zaidi. Tukija kwenye dynamics sasa, kwa nini miziki yetu inatofautiana na miziki ya Roman Catholic na mingine? Ni kwa sababu wenzetu huwa wanafuata hizo dynamics. Ama kwa nini classical music ama classical choirs zinakuwa na ile harmony mzuri imetulia? Ni kwa sababu wanafuata hizo dynamics. Kwenye dynamics kuna kitu wanakiita crescendo, hizo dynamics, jinsi mziki unavyotakiwa kwenda kama inavyotakiwa, kama ulivyoandikwa na mwandishi. Kwamba kuna kitu kingine hapo kwenye dynamics ambacho pia mziki unaweza ukawa unajielezea. Kuna kitu wanakiitaga motive. Motive ni ile hali ya wimbo hali unaowakilisha ule wimbo. Inaweza ikachangia kwa namna nyingine kukufanya labda wewe ndio uonekane zaidi kuliko wimbo unaoimba, ama wimbo wenyewe ndio sasa uongee. Kwa hiyo mara nyingi sana watu huwaga tuna mfano sana sana sisi vijana wa siku hizi, na mimi pia labda nikiwa mmoja wapo, kama umenishuhudia nikiimba, mara nyingine huwaga motive, mfano wimbo unaelezea tu uko kwenye hali ya ibada mzuri, lakini motive inabadilika, unakuta unajikuta umeanza kuchanganya, umeanza kusisimka, unasahau ujumbe ambao unatakiwa kuwakilisha. So hivyo motive inakuwa kitu cha muhimu sana kwenye mziki. Mwimbaji unapoimba, sana sana nyimbo hizi za Kikristo, omba sana Roho Mtakatifu akuongoze ile motive yako iendane na kile unachokiongea. Huenda ikawa labda mara nyingine labda mimi huwaga najisahau hivyo hivyo ya misisimko baada ya
Unatumia misimuko badala ya roho. Badala ya kuimba kwa roho unaimba kwa mwili, kwa kusimuka.
kwa kusisimka hivyo. So hizi elements ambazo zimetajwa hapo za kimziki ambazo ziko zaidi ya 4, ziko 7. Kuna nyingine tunaita pitch. Namna gani unavyoweza kuitumia pitch ya wimbo. Mara kuna mwingine hawezi kuimba sauti ya juu, lakini utakuta ana force aimbe sauti ya juu, hivyo wimbo unaharibika, anaharibu wimbo, na utakuta tu wimbo ulikuwa ni mzuri zaidi, lakini mfano tupe moto, hiyo ndio sauti yangu, lakini nalazimisha niimbe tupe moto, inakuwa inachanganya na inapoteza maana ya wimbo. Hivyo viko vitu vingi sana kwenye mziki ambavyo tukivifuata basi mziki wetu utakuwa mzuri sana. Hivyo kwenye dynamics nilikuwa namalizia, mara nyingi sana hapo ndipo unafanya mziki uwe na sura yake. Ni kama nyumba unaipaka rangi, unataka nyumba ionekaneje kwa watu.
Nyumba hii nataka ikifika pale kwenye bati pale, kwenye paa pale, nataka nipandishe tena juu kidogo ili ionekane bati langu limesimama vizuri. Hivyo dynamics zile zinafanya kama coloring. Zina mfano kama tupe moto au
Toa uhai ulio
then unaimba chini chini, uliowaka zamani. So hizo dynamics zinafanya mziki sasa uongee. Na mara nyingine sana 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 kama kuna huu wimbo Till the Storm Passes Over, unakuta pale mwimbaji anaimba pale till the storm, kwa storm kama tunavyoijua storm hizi dhoruba ya mawimbi sio kitu cha slow slow, umeona? So lazima akiimbe kwa msisimko kama storm yenyewe, kama dhoruba yenyewe, lazima uiwasilishe, yani mtu aone. Hivyo elements hizo tukizitumia vizuri, basi ndugu mpendwa, mziki wetu unaweza ukaonekana na tukauwasilisha kama inavyotakiwa. Barikiwa sana.
Kuna lingine? Tutasoma neno la Mungu kidogo, alafu tutaenda kuimba na Bwana atatubariki. Tutaona faida za mziki, alafu tutaenda kuimba, tutawabariki kwa nyimbo. Waefeso 5 mstari wa 19, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Angalia, huyu ni Paulo anamwandikia Timothy kwa kanisa la Waefeso. Ujue hata mitume walikuwa wakizingatia sana habari ya uimbaji. Mkisemezana kwa zaburi, yani Psalms, na tenzi za roho, na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Kwa hivyo utaona ya kwamba hapa yako mafungu mengi, ni mengi ya kuyasoma, lakini nisome tu hilo ambalo linatutia moyo. Utaona hata manabii mitume wa zamani walikuwa wakithamini uimbaji. Kwa hiyo walikuwa wanajua ibada zinafanyika. Ibada zao zilikuwa ni za utulivu, ibada zao zilikuwa zikielekeza mioyo ya watu kwa Kristo, wakimtukuza Kristo, wakimwabudu Kristo. Kwa hiyo zilikuwa zikimwelekeza Mungu mtakatifu wa Israeli peke yake, na zilikuwa za mismo. Kila mtu alikuwa akiimba akimshangilia Mungu na zikifuata taratibu tu vizuri. Unaweza ukasema labda walikuwa hawajui uandishi, lakini walikuwa wanafahamu, maana wao ndio walikuwa wamepewa masuala ya ibada. Hii miziki mingine tunaiona siku hizi ambayo inakwenda tofauti na uimbaji ule, ni kuiga tu yale mambo ya dunia. Na nafikiri kwa sababu mziki sasa hivi umeingia kwenye biashara, mziki mwingi sasa hivi umeingia kwenye biashara, hasa vijana wameingia kwenye biashara, wanaimba wakitaka kutukuzwa, kuabudiwa, kusifiwa sana, badala ya Mungu ndio aweze kuchukua utukufu. Na hiyo ndio imekuwa ni shida sana. Hata kumekuwa na competition za kutengeneza ma CD, ma DVD na kila namna. Hii ndio imetuletea shida kwenye uimbaji, kwa sababu hata tumeanza kuchukua zile staili za kule duniani zile, tunaingiza marege manini, lakini huo sio mpango wa Mungu. Na unaweza kuona ya kwamba wakati wa kanisa matengenezo kulikuwa ule uimbaji nisema Gregorian na Lutheran, lakini pia kuna huu uimbaji wa reggae, kuna uimbaji wa rock. Hizi zote unaona sasa hivi zimeingia kanisani ambazo sio vizuri. Lakini pia kuna uimbaji wa kapela. Uimbaji wa kapela ni mzuri, na wanaweza wazee pia, wazee wengi huwa hawapendi akapela, lakini wako ambao wanapenda akapela. Pia wako ambao wanapenda uimbaji wa note, lakini wengine hawapendi. Lakini hasa cha muhimu na cha msingi ni kuzingatia zile kanuni na taratibu za uimbaji ambazo tumezielezea hapo mwanzoni. Sasa kuna faida chache za uimbaji kabla tujaenda kuimba. Kwa mfano, muziki unaweza kuleta umoja kwa taifa, kwa familia, kwa kanisa na ulimwengu mzima. Muziki ukitumika vizuri wa Kikristo unaweza kufanya hayo mambo yote, unaweza kuleta umoja, kuleta amani. Lakini kwa wagonjwa, nilishauri kwa mfano, wiki hii niliandika article moja ina mambo karibu 7. Nikasema kwamba wagonjwa wapatiwe nyimbo zile zenye utulivu, sio zenye midundo midundo, zile zenye utulivu kabisa. Weka tu karibu na masikio, ama weka tu sehemu mgonjwa yote akisikia nyimbo ubongo wake Utafurahia na atapata uponyaji. Lakini katika uimbaji kuna nyimbo za kusifu, za kuabudu na kushukuru, na hizi ni muhimu sana. Hata hii Swahili songs hizi wameandika huku nyuma. Kuna nyimbo kwa mfano namba 1 mpaka 25 ni nyimbo za kusifu na ibada, kusifu na kuomba. Zimeandikwa, lakini mara nyingi huwa tunasahau kuimba hizi nyimbo za kusifu na kuabudu, yani kusifu, kuomba na kumshukuru Mungu tunazisahau. Lakini hizi zipo na zimewekwa hapo kwa ajili yetu. Sasa tunaenda kuimba nyimbo chache na Bwana awabariki. Somo la nyimbo ni ndefu, lakini tumetaka tukufanya summary kwa sababu tumependa tuimbe leo na Bwana aweze kutubariki. Namba ngapi?
Namba 1.
Wewe utaimba, tuimbe namba 2 pamoja.
Okay. Namba 2. Ni wimbo namba 2 kwenye kitabu cha nyimbo za Kristo.
Kama unao tunaweza tukaimba pamoja wimbo namba 2 kwenye kitabu cha nyimbo za Kristo. Yeah. Beti 2.
Beti 2, tutaimba beti 2, wa kwanza na wa pili. Twamsifu
Mungu mwana wa upendo aliyetufia na kupaa juu. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Twamsifu Mungu Roho Mtukufu akatufunulia Mwokozi wetu. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Tuamshe tena, tujaze na pendo, moyoni uwashe moto wa Roho. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki.
Namba 119.
Namba 119.
119. Tutaimba beti la kwanza na la nne. Yesu
anasema, wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei nawi wanawe, dhambi ilitiawa aliondoa.
Beti la pili tuimbe.
Bwana, nimeona uwezo wako tu, waweza takasa mioyo michafu. Alilipa bei nawi wanae, dhambi ilitiawa aliondoa. Ninaposimama juu ya mawingu, Pa Yesu alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa.
Taimba wimbo namba 79, nyimbo za Kristo. Nyimbo namba 79. Nataka imani hii.
Imba mwenyewe.
Haya. Basi tutaanza kuimba kwanza namba 66. Namba 66. Roho yangu amka sasa.
Roho yangu amka sasa, mara jitahidi, shindano ni lake Bwana, zawadi ni taji. Sauti ni yake Mungu inayokuita, ndiye aliyekirimu taji ya uzima. Mashahidi ndio wengi wanaokuita, ya nyuma usifikiri, bali mwendo kaza. Bwana umetuanzisha katika shindano, kwa vile tunaposhinda ushindini wako.
Wimbo namba 5. Ama tutaimba kwanza namba 1.
Wimbo utaimba.
Wimbo namba 1. Wimbo namba 5 na tumwabudu. Tutaimba beti la kwanza na la mwisho. Haya, twende. Na
tumwabudu huyo mfalme, sifa za nguvu zake zivume, ni ngao ni ngome, yeye milele, ndizo sifa zake kale na kale. Tazameni ulimwengu ulivyoumbwa ajabu kuu, sasa umewekwa pahali pake, hata utimize majira yake. Kwa ulinzi wako kwetu Bwana, twakushukuru, umwema sana, hupewa chakula kila kiumbe, kila kitu kina mahali pake. Wanadamu tu wanyonge sana, twakutumaini wewe Bwana, kamwe haupungui wako wema
Wimbo namba 79 na tutamalizia na wimbo namba 1. Wimbo na 79 unaenda kama hivi. Nataka imani hii, imani imara, ambayo haitetemi kitu chote wakati wa shida,
Wakati wa shida
isiyo
yonung'unikia huzuni taabu,
lakini katika saa ya matata humwamini Mungu,
humwamini Mungu.
Huwa napenda sana beti la 4. Anasema
haiogopi dunia, kudharau kwake, haiangushwi na ila na uongo,
dhambi na
ogofyo, dhambi na ogofyo.
Beti la 5. Bwana nipe
imani
hivi nitaweza
kuonja
hapa chini ulimwengu kurithi furaha,
kurithi furaha.
Amen. Leo umejifunza wimbo mchungaji.
Yeah.
Yeah. Haya. Twende wimbo namba 1. Taimba beti la mabeti yote. Huu ndio wimbo wetu wa kufunga, ndugu mpendwa. Hivyo tuimbe kama uko karibu na kitabu cha nyimbo za Kristo, imba pamoja nasi. Umtakatifu
Mungu Mwenyezi, alfajiri sifa zako tutaimba. Umtakatifu Bwana huruma, Mungu wa vyote hata milele. Umtakatifu na malaika wengi sana wakuabudu wote, elfu na maelfu wanakusujudu
wa zamani na hata
milele. Umtakatifu ingawa giza
la kuficha
ichafari Basi Bwana aweze kutubariki, tuendelee kumwimbia Mungu na kumsifu na kumtukuza katika maisha yetu, kwa sababu nyimbo tutaziimba hata mbinguni, na Mungu anasema kabisa tutaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Kila mtu ataimba wimbo kulingana na experience aliyopitia katika maisha yake hapa duniani na jinsi ambavyo Mungu amempatia ukombozi. Kitabu cha Ufunuo, na malizia Ufunuo sura ya 14 na mstari ule wa 3. Labda nianze tu ya kwanza. Kisha nikaona natazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu, na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee. Wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walioinuliwa katika nchi. Kwa hiyo wale 144,000 ni wale ambao wamepokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kutoka ulimwenguni kote, lugha zote, jamaa zote, kabila zote, mataifa yote, watamwimbia Bwana wimbo wa Musa na mwana kondoo. Kwa hiyo usikubali kuikosa ile siku kule mbinguni tutakapoenda, tutakuwa tukimwimbia Bwana. Tuanze kuimba hapa, nyimbo huleta furaha. Hata wakati huu wengine wako majumbani, wako lockdown, imba nyimbo, imba, sikiliza nyimbo, sikiliza nyimbo, imba, zinaondoa stress, zinaondoa misongo ya kila namna, zinaponya kwa wagonjwa, zinaponya, zinaleta furaha, zinaleta amani na mambo mengine. Bwana awabariki katika siku ya leo katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Amina.
Abraham, tupatie ombi.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi. Asante kwa sabato ya leo ambayo umeweza kutupatia. Na Baba, tunaomba uweze kuwa nasi. Ibada tuliyoifanya leo na tulichojifunza leo kiwe kielelezo ndani ya maisha yetu, tukikifuata na kufanya nyimbo zako kuimba kwa utukufu. Na Baba, mwisho wa siku jina lako liweze kuhimidiwa. Basi endelea kutufundisha zaidi na zaidi, na Roho yako endelee kutuelewesha juu ya muziki na nini tunachopaswa kukiandaa kwa ajili ya watumishi wako. Tuandae kwa ufalme wako wa pili utakapokuja. Tunaomba tukiamini katika Yesu Kristo. Amina.
Amina.